Wananchi wana shida na tumeteke. Fikiria katika mashamba tumefanya uhakiki 2000 tumegundua 46. Kumbe tungefanya nini? Na mashamba haya mnaachiwa wenyewe ili mwapangie wale wananchi waliopo pale wanaitwa wavamizi ili nao wawe wamiliki wa mashamba haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka niseme tu kwa waheshimiwa wabunge tushirikiane. Hili jambo ni jema, hakuna sababu ya kutafutiana maneno hapa. Mheshimiwa Rais anatekeleza wajibu wake na ni msikivu sana. Yeye hafuti mapendekezo yanatoka huku. Mashamba yaliyotajwa ya Mohamed Enterprise Company hapa amesema Peter. Mohamed Enterprise anamiliki mashamba makubwa 21 nchi hii. Yako Tukuyu, yako Rungwe, yako Mombo, yako Korogwe, yako Same na yote haya. Sasa hivi kwa sababu ni asipoendeleza tunafanyaje?
Efata.
Kwa hiyo tumefanya uhakiki. Mara ya kwanza niwaambie mashamba yaliyofutwa ni 6, lakini onyo alipata mashamba 12. Baada ya kupata onyo, afisa ardhi pale akawa anacheza cheza, naibu waziri akamdhibiti, amemuondoa. Lakini baada ya hapo nilivyomwagiza naibu waziri, tumepiga na picha na vielelezo vyote tunavyo, tukagundua ukweli mashamba 6 hana la kufanya. Lakini nataka nimwambie hayo 6 na yenyewe tumempa angalizo, tunamtarajia, tunamtazamia. Asipotekeleza tuliyomwambia, nayo yako kwenye mstari mwekundu. Kwa hiyo nataka kuambieni sheria itasimama na itachukua mkondo wake bila kumuonea mtu, lakini bila kumuogopa mtu. Sisi tumeelekezwa kulinda rasilimali ya taifa. Kwa hiyo naomba kama wabunge tushirikiane. Haya maneno madogo madogo ya watu wamechukua rushwa, sijui wamefanya nini, hayana maana. Tushirikiane katika kusimamia mambo haya. Nawashukuru sana wote mliochangia, na najua wengi mmesoma kwenye mitandao kwamba katika kutekeleza maneno haya tumechukua rushwa mimi na naibu wangu. Sasa kama tunaweza tukachukua rushwa na tukafuta, basi hiyo nzuri.
Bado Rukwa. Rukwa.
Kule Rukwa kulikuwa na shamba kubwa ambalo lina mgogoro mkubwa na nabii wa Ifata Mheshimiwa Mwingira, kwa hiari yake mwenyewe amekubali kutoa ekari 3,000 na kuwarudishia wananchi wa vijiji vitatu. Kule Same Mama Kilango tumekwenda, wenye mashamba makubwa wamekubali kuruhusu mashamba yale. Ulanga juzi wamekubali wawekezaji kuweka ekari 9,000 kwa wananchi ili angalau na wenyewe wananchi wasitazame tu macho kwenye ardhi ambayo inamilikiwa na mashamba makubwa. Wote tushirikiane kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa anayofanya. Anafanya kwa ajili yenu. Sisi tumeahidi wote, wabunge wa CCM tumeahidi wote kwenye ilani kwamba tutafanya jambo hili. La pili, mwenyekiti, Mheshimiwa Rais mmempongeza sana, ametangaza kwamba kama wizara 6 tushirikiane, wizara 7. Tunataka kuhakikishia kwamba wizara 7 tutafanya lile jambo ambalo ametuagiza Mheshimiwa Rais la kutokomeza migogoro. Na nimemwomba Mheshimiwa Spika tuwashirikishe na nyinyi waheshimiwa wabunge. Mimi ndio mwenyekiti. Tuwashirikishe na nyinyi wabunge kama mna ziada zaidi ya yale ambayo mlisema. Tupo hapa wiki hii. Mtu yoyote ambaye anafikiri ana kero ya ardhi ya ziada atuandikie ili tuongeze katika ajenda tulizonazo, na tumepewa muda mfupi sana tupeleke kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa niaba yake na kwa niaba yenu tunashukuru sana kwamba angalau wazo hili la Mheshimiwa Rais mmelichukua, na tumeona watu wote wananchi wenye nia njema wamefurahia jambo hili.